Nilikuona kwanza moyo ukacheza, tabasamu lako likanifanya nilegea. Ulinishika mkono kwa upole sana, nikajisahau, nikaita penzi la milele. Nilikuona kwanza moyo ukacheza, tabasamu lako likanifanya nilegea. Ulinishika mkono kwa upole sana, nikajisahau, nikaita penzi la milele. Lakini siku zilivyozidi kwenda mbele, nikaanza kuona kivuli cha majonzi. Furaha ilikuwepo ila haikudumu. Ndani ya tabasamu kulikuwa na siri. Golden love unanifanya nitabasamu, lakini hapo hapo machozi yananitoka. Golden love ni tamu kama asali, lakini inauma kama mwiba moyoni. Nikuache siwezi, nikubaki naumia.
Hivi darling, mke wangu, ina maana umeingia tena period?
Unashangaa nini hapo?
Sio nashangaa. Hii imekaaje? Yaani kila nikikuonyesha kukuhitaji, wewe unaingia period. Alafu sijuzi tu umetoka kuniambia umemaliza. Leo tena.
Na hii imekaaje? Kila ninapokuhitaji uko busy na kazi zako. Unategemea nani wa kumaliza haja zangu?
Mke wangu, unajua kabisa kwamba hii kazi ninayoifanya ndio inafanya mimi na wewe tuishi haya maisha ambayo tunaishi. Sio kwamba nafanya makusudi. Muda mwingine inatakiwa unielewe kwamba mume wako anapambana kiasi gani.
Kwa hiyo inamaanisha wanaume wote wako kama wewe, hawajali wake zao, hawapi muda, wako busy na kazi tu masaa 24.
राज है।
Hello? Sasa hivi? Sawa, nakuja. Mke wangu, hii simu ni kutoka ofisini. Natakiwa kazini sasa hivi.
तुम हो पास फिर भी दूर क्यों, ये मोहब्बत क्यों उदास है। आँखों में आंसू छुपाए हुए, मुस्कुराहट झूठी सी लगती है।
Hii simu niliyopigiwa ni kutoka ofisini, mke wangu. Nahitajika sasa hivi nijiandae niende. Hivyo nilikuwa naomba uniandalie nguo.
Unaona kwamba hicho unachokifanya ni sawa? Laiti kama tungekuwa tunafanya mapenzi, kwa hiyo ungeniachaje?
Nilikuona kwanza moyo ukacheza,
Lakini ni muhimu mke wangu.
Kanifanya nilegea.
Ukitoa mguu wako huku ndani,
Ulinishika mkono kwa sana, nikajisahau, nikaita penzi la milele.
mimi haunikuti.
Lakini siku zilivyozidi kwenda mbele,
Hii simu ni kutoka ofisini na siwezi kuicancel. Lazima niende.
Yaani mimi naongea wewe unaondoka. Ina maana mimi ninachoongea wewe usikii. Unadharau, si ndio? Yaani nakwambia ukitoa mguu wako hapa ndani haunikuti.
Vipi? Shemeji Matu umemkuta?
Ndiyo. Lakini atakuwa amepumzika.
Kapumzika? Anaumwa?
Sina uhakika. Labda kwa sababu ya madam.
Kafanya? Unaweza ukaniambia kwa sababu umekaa hapa muda mrefu, kwa hiyo nahisi vitu vingi unajua.
Sifahamu. Ila mara nyingi walikuwa wanaonekana wakiwa wapo sawa.
तेरी यादों में खो जाता है।
Acha nikakuitie bosi.
Itapendeza zaidi.
खामोशी में पर कोई समझ न पाता है।
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द का।
Karibu sana Shemi. Nimefurahi kukuona.
Jista. Asante. Lakini nimeambiwa umelala, alafu mimi nimekusumbua. Nimekuja bila taarifa. Nisamehe.
Wala usiwe na wasiwasi. Unajua kwa sasa hivi mimi nipo likizo. Kwa muda mwingi tunakuwa niko hapa tu nyumbani nimepumzika na nini, kwa hiyo kuwa na amani kabisa, wala hujanisumbua.
Sawa. Lakini darling, mimi ni rafiki yangu. Simsemi kwa ubaya. Lakini sio vizuri ambacho amekufanyia. Mimi mwenyewe unaweza kumtafuta mkae muongee mmalize tofauti zenu.
Kiukweli nimejaribu kumtafuta ili nipate nafasi ya kuzungumza naye. Tujaribu kurekebisha mambo yaishi kabisa na akae sawa. Lakini naona mwenzangu bado hajaamua kurudi nyumbani. Na unajua shemeji, kiukweli licha ya mimi kutokujua kosa langu, lakini bado nilizidi kumbembeleza Darling. Tukae chini kama wanandoa tumalize haya mambo. Lakini mwenzangu hakutaka kabisa kunisikiliza. Na mwisho wa siku jitihada zangu zimegonga mwamba. Amegoma kabisa kurudi nyumbani.
Pole. Najua unavyojisikia. Mimi mwenyewe nimejaribu kumtafuta Dini. Yaani hata tuonane, tuongee. Lakini sijafanikiwa, sijui kwa kosa gani.
Kiukweli hata mimi Shem sijui alipo. Ila mara nyingi waga naonaga status zake akiposti mambo yake mengine na akiwa anamposti mwanaume wake mpya. Kiukweli naumia sana kwa sababu bado nampenda sana mke wangu.
Pole, pole. Na naelewa unapitia kipindi kigumu, naelewa unapitia wakati mgumu. Lakini mimi nikuahidi kitu. Mimi nitajitahidi kadri niwezavyo nijue Dee yuko wapi. Sawa?
Sawa. Mimi labda nikuahidi kitu Shem. Kama utafanikiwa kujua Darling alipo, nitakupa zawadi kubwa sana.
Hapo kwenye zawadi ndio zingatie.
Natumaini utaipenda.
Halo.
Ah. Karibu jisikie uko nyumbani.
Asante.
तेरी यादों में खो जाता है, सच छुपा है इस खामोशी में,
Asante.
पर कोई समझ न पाता है।
Asante.
राज है इश्क का ये राज है, दिल में दर्द का एहसास है, तुम हो पास फिर